Haya, SamMisago TV kupitia mimi wa Mr. Update Danzo nimempata tena Baba Levo kwa ajili ya Stories Mob. Sema leo nimepita nyumbani kwake, afu nimekutana pia yuko na mwanae. Kwanza hongera bwana, mtoto wako mzuri.
Yes, ya si lazima nizae upatishe mimba ni mwanamke azae vyuma kama hivi, katoto kana waka.
Huyu ni wangapi?
Huyu ni mtoto wangu wa tatu. Anaitwa Leticia. Sasa hivi anafikisha miaka 5.
Shule si zimefunguliwa, yeye yuko da.
Shule zimefunguliwa, anasoma da, atasoma vijijini, umerogwa wewe. Mtoto hadi wale asome vijijini eti mama. Anasoma mjini. Mtoto wangu anaitwa Leticia, ni mtaalamu wa hesabu. Eti mama, kati ya mapera na maepo na epo unachagua nini?
Apela
Unachagua kati ya pera na epo, unataka nini?
haya mawili.
Upewe epo.
Haya mawili.
Manini sasa?
Epo na mapela.
Upewe yote mawili. Shuka. Shuka. Uroho utammaliza. Nitampiga konzi baada ya interview. Msiwe na wasiwasi.
Bwana Baba Levo, ni comedian gani unamkubali sana hapa Bongo ukimtoa Baba Levo?
Mimi sio comedian. Kwa hiyo labda useme mtu gani. Mimi nakubali watu wengi, kuna watu wengi wanafanya vitu ambavyo vinafurahisha. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Joti, Joti anafanya vitu vinafurahisha. Mtu mwingine ambaye anafanya vitu vinafurahisha, yule nani Kitale anafanya vitu vinafurahisha Kitale pia. Nani Anko Zumo. Anko Zumo mimi sasa hivi ananichekesha sana kwa sababu kuna namna ambavyo anaweza kupita na sauti yangu mpaka mimi mwenyewe nikajikuta sasa inabidi tu nianze kucheka. So all in all, hao ni watu ambao naona wanafanya vizuri na Mungu awajalie kwenye hiyo. Labda siku na mimi nikiamua kuanza kufanya serious comedy, labda naweza tukafika kwenye, tukakuungana kwenye hizo level zao, tukapambana. Sasa hapo ndo utanipambanisha nao. Yeah.
Nzuri sana. Bana, wakati umeachia ngoma yako ya tena nimeona imefumua sana mitandaoni bwana.
Yes, na mimi nimeshangaa sana tena wimbo mpya wa tena umefumuka vibaya mno na imezidi. Kwa mfano audio peke yake nimeona inafika karibia viewers 59,000 sio 60,000, ambao rekodi ya nyimbo zangu zote katika audio viewers waga hawavuki laki 7,000 4,000 au soba, lakini naona
Wana waelewi ni muziki wetu.
ni muda tu unakuwa hujafika. Kuna time muda unafika, kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Ni uvumilivu katika hii game ambayo tuko nayo. So nimeona imefumua, watu wamesupport na kila kitu, social media, na pia nashukuru nyie pia SamMisago na TV, online TV nyingi ambazo zimefanya tena imekuwa ngoma kubwa. Na video yake nadhani itakuwa ni video ya ajabu kuliko video zote zilizowahi kufanyika Tanzania.
Kweli?
Yes, kwa sababu najua mimi nataka kufanya kitu tofauti. Kwa nafanya video ya ajabu, sawa, ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Haijawahi kushoot ALIKIBA, haijawahi kushoot Diamond Platnumz, ambao ndio wasanii wakubwa.
Kweli.
Maana kuzungumzia wasanii wakubwa unazungumzia hao. Na mimi nataka niende nikawe kwenye level ya nitoke kwenye huu kujifanya msanii mkongwe, niwe msanii mkubwa.
Na utofauti eh?
Yeah. Yes, kwa sababu mimi sasa hivi hapa sina lolote, ni msanii mkongwe. Yeah, sasa sina lolote, so nataka nivuke hiyo level, nitoke kwenye usanii mkongwe niende kwenye usanii, niwe msanii mkubwa.
Hela hamna.
Hata nikidumu tu wiki 3 lakini watanyooka. Yeah, wiki 3 zinanitosha. So all in all I'm good na najisikia vizuri sana. Na nimeona so bana mpaka mwisho.
Baba nani, nimeona post ya Linux Sunday Mjere bwana. Kaandika chawa wa Baba Levo baada ya kusemwa sana. Chawa wa shishi yake kachafukwa sasa hivi anapiga kazi tu hatimaye. Na ungekwangua masufuria kwa Shilole mpaka ujute, mpumbavu. Kweli tena Baba Levo big up.
Yeah, sawa. Ni sawa. Sasa hiyo ina ubaya gani hiyo? Kama ukikwangua masufuria. Unajua Linux ni msanii mweusi. Msanii yoyote anavyozidi kuwa mweusi, giza linaingia kwenye akili. Kwa mimi kwa upande wangu mimi siwezi kumjibu Linux Sunday Mjeda, kaamua kunichamba, hamna shida, lakini all in all tena the biggest song au so bana, ni the biggest song na watu wengi wameposti. Nimeona posti kubwa ambayo naweza nikasema ni posti ya heshima na ni posti ambayo nimeikubali kwa dhamira yangu, japokuwa hakuandika caption yoyote. Ni ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda, au sio bana, ambaye ameposti Amepost clip ya ngoma yangu, hajaandika chochote lakini watu wametiririka pale. Ile ni posti kubwa, na posti kama zile za Paul Makonda na vitu kama hivyo ndio posti ambayo nimeichukua na print, nataka niiweke sebuleni kwangu. Yeah. Zile posti ni posti kubwa, ni posti ambazo unaweza ukaitumia. Kwa mfano sasa hivi nataka Paul Makonda. Sawa, nataka Paul Makonda aendelee hivyo, ni post, ni post, ni post. Mwisho wa siku aniposti Mheshimiwa Magufuli. Wa, kwa Magufuli eh. Ukipostiwa na Magufuli unaweza kuitumia hiyo posti hata kwenda kuombea mkopo, ukaiprint. Haiwezekani eti mangi dukani akunyime sukari na wakati umepostiwa na rais, atakuwa ni mangi tamletea TRA.
Sema Magufuli hana account unajua Instagram.
Na sasa kama ana posti kokote.
Hata kwenye Ikulu mawasiliano pale.
Twitter ipo na Twitter ipo.
Ikulu mawasiliano pia.
Hata pale kwa Msigwa, wa Baba Levo.
Yeah.
Na print naenda benki wazee.
Nice.
Nadhani nyie hamniamini, lakini mnaona kabisa kwamba Ikulu mawasiliano wananikubali na wamenipost. Kwa nini msiniamini? Nipeni mkopo niende nipeleke watoto wangu shule. Unasikia katoto kama haka kanko hapa kanataka epo. Yaani mtoto analilia maepo, badala alilie madaftari na nini na nini, maepo na nini. So mwisho wa siku ni kwamba lazima uwe na hela. Mtoto ni mweupe huyu. Lazima umlinde vizuri na kila kitu, asije akakutana na manyang'ao kwenye shule za manyang'ao huko.
Kweli.
Yeah.
Nzuri sana.
Yeah. Kingine ni ujinga wa nimeona kuna mtu amejitangaza kwamba anataka ubunge jimbo la Kigoma mjini. Abdu Nondo, mzee wa kupotea. Au sio bwana? Abdu Nondo kwa kweli anachonitafuta naona anatafuta vurugu. Na hii ni vurugu kwenye chama. Ni vurugu kwenye chama. Mimi ndo nishasema na akitoka Zitto naenda mimi. Na yeye amekuja kielele tena yeye anataka hapo hapo. Sasa jamaa sema jimbo yako mengi. Abdu Nondo angegombea hata hapa Mlimani City ndo alipokuwa anasomea chuo cha Mlimani. Kwa nini aje kule kule ambako niko mimi? Mtoto maskini nimesema nimejiwekea kaengo kangu mimi Kigoma mjini. Mimi naona bora Zitto tu arudi kwenye jimbo lake agombee tukose wote.
Kwani unamuogopa eh? Unamuogopa Nondo?
Bora Zitto arudi agombee Zitto, mimi na Nondo wote tukose, basi biashara hiyo imeisha. Kwa sababu huku ni kubaniana riski. Ndio kwanza niko najihangaikia. Nipate na mimi nijiende zangu bungeni na kashakuja kelele. Na mimi jamani, majimbo yako mengi. Kwa sababu ukiangalia Kigoma mjini si tumeitengeneza. Sasa tumeitengeneza. Kwanza nishukuru SamMisago TV pamoja na Clouds TV na TV zote ambazo zilipost kuhusiana na issue yangu ya kupigania wananchi wangu wa soko la jioni warudi kwenye eneo lao. Kwa jana nimesikia wamerudishwa kwenye eneo lao.
Bana, makofi kwako bwana.
Makofi pia kwenu nyie ambao mmenisupport kwenye hilo. Jana wamerudi, kwa kila kitu kiko vizuri. Kwa wameanza maisha yao mapya tena kwenye soko lao la jioni ambao tulitengeneza. Yes.
Ni kwamba mimi mbona ulinitambia kwamba yoyote anayekuja mbele yako anakula za uso.
Yeah.
Hapa sasa hivi naona kama umeanza kumuogopa nani huyu Nondo.
Sasa Nondo yuko kwenye chama, unajua shida moja. Utapitishwaje pale kule? Kwa sababu lazima ili uende ukagombee kule mbele ni lazima chama kikupitishe. Yaani mpige kura za maoni na kila kitu kikupitishe. Sasa Abdu Nondo ni mwenyekiti wa vijana taifa. Ni kiongozi wa kitaifa. Anakuja kupambana na Baba Levo mwenye haina lona tena. Umeona jinsi vurugu itatokea kwa kweli. Mimi naona bora Zitto arudi tu kwenye jimbo lake, agombee tukose wote. Mimi nirudi kwenye udiwani sasa, Nondo aje huko kwenye udiwani atapata, aje kwenye udiwani huko.
Asumbuane na wewe kwenye.
Si makata yako mengi Kigoma, aje. Kwa sababu yeye kwao asili yao ni Ujiji. Ujiji kuna kata nyingi kuliko sehemu nyingine yoyote. Aje pale apambane. Ila kwa kusema kwamba ndo anataka ubunge na mimi nataka ubunge, tutavuruga kwa sababu sitakubali. Zaidi na zaidi labda nikiona na hivi hapa unaona Makonda ananiposti na nini na nini, na hivi Makonda akiendelea kuniposti nini mara nikapostiwa na Magufuli na chama na hama. Na hama na chama kwa kweli. Huwezi kuendelea sasa, rais kashamaliza mipango. Tamwachia Zitto na chama chake.
Ina maana kama Magufuli akisema bwana njoo gombea CCM bwana 2020.
Hawezi kusema ni posti kwanza tuone. Aposti tena.
Paul Makonda.
Post Makonda amesema hapa amshesheshi na mheshimiwa aposti.
Ngoma yako.
Tena pale mzee Magufuli anapiga tatu makofi. Mbona Msechu anamsupportigi sana jamani?
Sasa si Msechu sio wewe?
Sasa ndo na mimi sasa akiniposti na mimi ndo maana mimi nataka ni Msechu nimbane kila sehemu, kila engo. Yaani nataka hata suku CCM nataka wamfukuze wanachama CCM. Hata mimi nikihamia CCM yaani lile nakula mimi mwenyewe.
Ule peke yako.
Ndio lengo langu.
Na sasa hivi naona mwenzio ana shine ujue, anabadilisha tu magari.
Ndio namjua Msechu vizuri. Acha usitake nikasema mambo ambayo yakaja kumzalilisha ndugu yangu wa karibu.
Ana X-Trail ujue mkubwa msee.
X-ray ndo nini wewe?
Gari ni Nissan X-Trail, imagine.
Ile X-ray ile alinunuaga zamani. Ngoja nikwambie, ile X-ray alinunua zamani aliposhinda Bongo Star Search. Sawa bana. Akakwama siku moja akawa anadaiwa, alikula hela za unajua zile nyumba wanachangishana luku. Ile watu 30,000 elfu ngapi ngapi ngapi, wakajichanganya wakampa Msechu. Umeona? Si kwa ni 480,000. Aliweka bondi ile gari kwa 400,000, ilikaa hiyo gari miaka mitatu. Ameshindwa kutafuta 400,000, itakuja kupata eti anunue gari nyingine. Kwa sasa hivi kaitoa, ameifutafuta, kaipiga mastika. Tuangalie plate number. Kaangalieni plate number.
Ni ile ile.
Plate number wewe useme gari ni mpya, plate number inasoma ni A, si ni B. Kwa all in all, kwa upande wangu mimi I'm good, nashukuru Mwenyezi Mungu na napenda muendelee kusupport tena na tena isonge mbele. That is yeah.
Kwa hiyo video ya tena anafanya nani sasa?
Video ya tena nimeongea na madirector watatu, nataka walete wote script zao nione ambaye anaweza kuwa na script ambayo ni bora zaidi. Nimeongea na Mzava kutoka Zoom yule ambaye ana
Zoom, asa usiseme Zoom peke yake. Alafu Mzava atoki Zoom bwana.
Zoom Extra sijui Focus, Extra Focus, Extra Focus ambayo anashuti sana video za Rayvanny, na nimeongea na Hanskana ambaye yeye ndo alishuti High na Low, afu nimeongea pia na Msafiri Travel. So tunataka tuone nani ambaye ataletea kitu kizuri ili niweze kumlipa. Sitaangalia gharama, nataka niangalie kitu kizuri ambacho kinakuja.
Kama wanalalamikaga unatoa hela ndogo sana.
Sasa unalalamika natoa hela ndogo, kwa nini unashuti?
Basi tu mwanae atalalamika
Sasa kama ni mwanao unalalamika nini?
baadaye atakuja, ah bwana Baba Levo naye.
Hamna, swala ni kwamba mimi kiuhalisia ni kwamba mimi huwa nampa mtu hela anayotaka ili anipe video ninayotaka. Basi, lakini kusema kama nampa hela ndogo, hamnaga hela ndogo sasa hivi. Hali ni mbaya, watu wana corona. Mimi nimefanya kazi zote hizi, sijafanya show yoyote. Sawa. Familia iko inataka kunishinda. Msikia matoto nimeshakataa, nilikuwa na matoto karibia 6, nimeshakataa matatu.
Mbaki watatu.
Nimebakia na watatu hao. Naona ndo naweza nikawezana nayo. Mtoto kabisa mnafanana naye. Mtoto baba, mimi na wewe tunafanana, toka toka, napiga teke la mbavu pa. Tulia.
Maisha yaendelee.
Niendelee na hao watatu kidogo nione itakuwaje.
Watu wanauliza, unajua Baba Levo muziki wake sio kama yani unamuingizia hela kivile, anapiga shows daily. Huyu mzee anaishi vipi town hapa na nyumba kama hapa tulivyokuja hapo same kali unalipa mahela mengi.
Sasa unajua kukaa kwenye nyumba nzuri na kukaa sehemu nzuri ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo unajibalance. Unaweza ukawa unazuia. Kwa mfano mimi huu ni mwaka wa 4 sijawahi kujinunulia bia.
Haiwezekani.
Ina maana bia ni mserereko.
Bwana.
Asiponunua Shilole, sasa atanunua kama ni Chege, kama ni Linux au Rayvanny, au nikienda kwa Diamond pale, Diamond nikiendaga ananipaga ka dola 100 200, unaunga unga. Usijanunua bia. Cha pili, kula kwa shishi ni kujigeregaza. Angalia anavyo balance maisha wewe mpumbavu. Unajigaragaza. Mafuta hayo ya kupikia ndo tunajipaka hayo hayo. Kama ni kolie ni kolie. Maisha yanaendelea. It's very simple.
Kwa hiyo hela zilizobaki za Diamond zile
Zote unaungaunga, unanunua vitu, unakaa sehemu nzuri. Lazima ukae sehemu nzuri. Huwezi kukaa ngani kwambia Msechu anakaa Kibamba. Kutoka Posta mpaka Kibamba kwa ile gari yake ambayo anaitumia sasa hivi ni lita 120 anatumia, kwa sababu gari inakula mafuta. Gari inakula mafuta, unaweza ukajua labda ni nanili, kuna unaweza unaita kifugunya, unajua kifugunya kama ina tundu, yaani ukimimina mafuta yanaenda yanamwagika chini.
yanamwagika chini.
So siwezi kukaa Kibamba mimi. Nyumba nzima shilingi 45,000, vyumba 6 na makorido matatu kwa 45,000 kwa mwezi, siwezi. Tuko hapa tutabanana hapa hapa mjini, kama ni milioni tutalipa milioni, hamna shida.
Nimeona video yako moja inasambaa kuhusiana na kitambi bwana. Nikasema afu Baba Levo pale alikuwa serious kweli anataka kufuga kitambi wakati ni msanii mkubwa.
Kuna tofauti ya kitambi na tumbo kubwa. Yeah, kuna tofauti ya kitambi na tumbo kubwa. Mimi nataka kitambi, sio tumbo kubwa, tumbo la kumiminika sitaki. Nataka kitambi, na kitambi ni heshima. Mimi siwezi kutoa kitambi, sitoi kitambi. Yaani hilo kila kama kuna mtu yeyote anaweza kuliletea sababu Hata mbili za kusababisha mimi nitoe kitambi aje aniambie.
Kwanza ujue wewe msanii kuna time zile inabidi uvue shati kwenye juu ya kifua ya nani?
Sasa kitambi kinazuia shati lisivuke. Umeona kama hiyo point yako imekufa. Sitaja sababu nyingine.
Ngoja. Kitambi akileti mvuto, watu wanashtuka.
Sasa mvuto.
Hivyo Baba Levo.
Mvuto wa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kama tingi.
Mvuto wa nataka mvuto wa nini? Mimi nishamvutia mke wangu na ameshanikubali, kashanipenda, tunaishi naye, maisha yanaendelea. Nataka nimvutie nani mwingine?
Mashabiki wao wanakufuatilia, wakufollow Instagram, muziki, unajua zile.
Wa ili waje, waweje? Walifuatiliaje? Walifollow mashabiki. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevigundua sasa hivi, hata nilipogundua kama nimepostiwa na Makonda, ni pale nilivyoona vierere wanazidi kuongezeka kwangu. Followers naitaga mimi ni vierere. Followers ni vierere. Ehe. Ni harakati za bongo anapiga. Okay, all in all, followers ni vierere. Nikaona vierere wanaongezeka, lazima nijue kama kuna sehemu kimeshinduka huko. Kwa lazima nitafute ni SamMisago, ni Millard Ayo, ni nani, ni nani. Nikagundua kumbe ni kwa Makonda kule kimeshanuka. Asante sana Paul Makonda. Niko vizuri kijana wako, hamna tatizo. Na nilichogundua imeisha.
Mbona? Eh?
Tumeshamaliza ndugu yangu. All in all, tuko vizuri sana. SamMisago TV, I'm good. Watu waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu this time nataka kuanza kuweka vitu vyangu YouTube. Watu wa subscribe waone vitu. Pia nashukuru sana Online TV, muendelee kuja. Kwa sababu mmekuja hapa kwangu, lakini msitegemee kama mtakula, mtaondoka kama mlivyokuja kwa sababu hamkuwepo kwenye budget.
Wakati tunakupigia simu tulikuwa unajua
Na mmenipigia simu nilikuwa najua, lakini ninavyojua Sam amesema amewapa posho. Mmepewa posho ya kula njiani. Sasa kama inawezekana leteni hizo posho, nimwambie mke wangu awauzie chakula.
Yaani hapa hapa Mkokote ananiambia inabidi mwanangu uajiri videographer, picha zako ni mbovu, hazina quality hata kidogo.
Sasa unafanyaje? Picha.
Za Instagram.
Sawa. Gole ajili nani ya kunifanya? Mimi napigaga na simu hizi na ina ubaya gani?
Picha inatoka haina quality, sura haionekani vizuri. Huyu Baba Levo.
Mbona watu wananijua naye naye.
Si ni kwa sababu tu ya ile ofisi ya Baba Levo.
Wewe sema mnapenda mnatangaza matangazo.
Si hatutaki, tunaongelea picha kama era kama hii. Mtu anakuweka picha, anakulukamba pale, unaposti safi.
Hapo anakuwa analipa kama shilingi ngapi huyo mtu?
Sio kama 500,000 hivi kwa mwezi.
Mimi napokea mshahara 350,000. Photographer kwa kweli nitajipiga selfie mwenyewe. Taji edit zote nazijua. Kwani nyewe mmesomea? Huyu amesomea mama.
Amesomea huyo.
Amesomea wapi ndugu yangu? Mimi mwenyewe nimesomea simu. Taji edit kwenye simu.
Basi.
500,000. Mimi napokea mshahara 350,000. Ada iko nataka kunitoa roho matoto haya. Unajua nilishasema kwamba tatizo sio kama shule zimefunguliwa. Tatizo ni kama ni watoto wamenenepa. Sasa matoto yamenenepa ina maana hata zile uniform haziwaenei tena, ina maana kuna gharama hapa ya kushonesha uniform zingine.
Mpya.
Sasa ndio ina maana gharama inakuwa ni mara mbili mbili. Ndio maana nimeamua kuyapunguza matoto matatu, nimeyakataa.
Na wazazi wao.
Siwataki wote. Hayo matoto nitakuja kuyachukua baadaye huko nikishakuwa na utajiri.
Ukiwa mbunge.
Ndio nitakuja kuyachukua. Kwa sasa hivi kwa kweli.
Bwana hongera bwana, tena imefanya vizuri sana.
Hamna shida. Na inaenda. Subiria video.
Ngoma yetu na Chibu.
Video nataka ma helicopter na nini eh?
Ngoma yetu na Chibu.
Ile ya Diamond na Rayvanny. Sasa hiyo si ya kwao wao wenyewe. Wao kama wakiamua kutoa atatoa, asipoamua kutoa mimi natoa zangu. Mimi nafumua madude.
Basi. Na kuna ile ya wewe na Rayvanny pekee yenu.
Mimi na Rayvanny tena hiyo tena nakwambia tena na yeye ni ya kwao ya wao wenyewe tena. Umeelewa vizuri? Sasa kama hawatoi mimi natoa zangu.
Hivi una kazi na Peter Msechu?
Wako wananibania maisha. Wako wananibania maisha. Wako wananibania maisha.
Pia.
Wako wananibania maisha. Leo ndo ndugu yangu wa damu. Leo ananiuzi sana. Basi anafanyaje ndugu yangu?
Bwana. Hauna collab na Peter Msechu?
Siwezi.
Kwa nini?
Hajui kuimba hata kidogo. Haiwezekani. Ni bora upige Baba Levo featuring Kinanda ndani wewe unaimba. Ebane pam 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 mimi nakuja pam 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 kona none pam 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 kuliko kumweka Msechu. Bora ufanye Baba Levo featuring Kinanda.
Unajua Baba Levo ameshinda BSS, akaenda Bongo, akaenda
BSS ndo nini we? BSS walimbeba kwa sababu waliona hali aliyokuwa. Ndo namjua Msechu vizuri. Acha.
Acha usitake nikasema mambo ambayo yakaja kumzalilisha ndugu yangu wa karibu.
Ana X-Trail ndio imepiga mseto.
X-ray ndo nini wewe?
Gari ni Nissan X-Trail, imagine.
Ile X-ray ile alinunuaga zamani. Ngoja nikwambie, ile X-ray alinunua zamani aliposhinda Bongo Star Search. Sawa bana. Akakwama siku moja akawa anadaiwa, alikula hela za unajua zile nyumba wanachangishana luku. Ile watu 30,000 elfu ngapi ngapi ngapi, wakajichanganya wakampa Msechu. Umeona? Si kwa ni 480,000. Aliiweka bondi ile gari kwa 400,000, ilikaa hiyo gari miaka 3. Ameshindwa kutafuta 400,000, itakuja kupata eti anunue gari nyingine. Kwa sasa hivi kaitoa, ameifutafuta, kaipiga mastika. Tuangalie plate number. Kaangalieni plate number.
Ni ile ile.
Plate number wewe useme gari ni mpya, plate number inasoma ni A, si ni B. Kwa all in all, kwa upande wangu mimi I'm good, nashukuru Mwenyezi Mungu na napenda muendelee kusupport tena na tena isonge mbele. That is. Yeah.
Kwa hiyo video ya tena anafanya nani sasa?
Video ya tena nimeongea na madirector watatu, nataka walete wote script zao nione ambaye anaweza kuwa na script ambayo ni bora zaidi. Nimeongea na Mzava kutoka Zoom yule ambaye ana
Zoom, asa usiseme Zoom peke yake. Alafu Mzava atoki Zoom bwana.
Zoom Extra sijui Focus, Extra Focus, Extra Focus ambayo anashuti sana video za Rayvanny, na nimeongea na Hanskana ambaye yeye ndo alishuti High na Low, afu nimeongea pia na Msafiri Travel. So tunataka tuone nani ambaye ataletea kitu kizuri ili niweze kumlipa. Sitaangalia gharama, nataka niangalie kitu kizuri ambacho kinatoka.
Kama wanalalamikaga unatoa hela ndogo sana.
Sasa unalalamika natoa hela ndogo, kwa nini unashuti?
Basi tu mwanae atalalamika
Sasa kama ni mwanao unalalamika nini?
baadaye atakuja, ah bana Baba Levo naye.
Hamna, swala ni kwamba mimi kiuhalisia ni kwamba mimi huwa nampa mtu hela anayotaka ili anipe video ninayotaka. Basi, lakini kusema kama nampa hela ndogo, hamnaga hela ndogo sasa hivi. Hali ni mbaya, watu wana corona. Mimi nimefanya kazi zote hizi, sijafanya show yoyote. Sawa. Familia ilikuwa inataka kunishinda. Mbosikia matoto nimeshakataa, nilikuwa na matoto karibia 6, nimeshakataa matatu.
Wabaki watatu.
Nimebakia na watatu hao. Naona ndo naweza nikawezana nayo. Mtoto kabisa mnafanana naye. Mtoto baba, mimi na wewe tunafanana, toka toka napiga teke la mbavu pa. Tulia.
Maisha yaendelee.
Niendelee na hao watatu kidogo nione itakuwaje.
Watu wanauliza, unajua Baba Levo muziki wake sio kama yani unamuingizia hela kivile, anapiga shows daily. Huyu mzee anaishi vipi town hapa na nyumba kama hapa tulivyokuja hapo same kali unalipa mahela mengi.
Sasa unajua kukaa kwenye nyumba nzuri na kukaa sehemu nzuri ni wewe mwenyewe jinsi ambavyo unajibalance. Unaweza ukawa unazuia. Kwa mfano mimi huu ni mwaka wa 4 sijawahi kujinunulia bia.
Haiwezekani.
Ina maana bia ni mserereko.
Bwana.
Asiponunua Shilole, sasa atanunua kama ni Chege, kama ni Linux au Rayvanny, au nikienda kwa Diamond pale, Diamond nikiendaga anipaka ka dola 100 200, unaunga unga. Sijanunua bia. Cha pili, kula kwa shishi ni kujigeregaza. Angalia anavyo balance maisha wewe mpumbavu. Unajigaragaza. Mafuta hayo ya kupikia ndo tunajipaka hayo hayo. Kama ni kolie ni kolie. Maisha yanaendelea. It's very simple.
Kwa hiyo hela zilizobaki za Diamond zile
Zote unaunga unga, unanunua vitu na kaa sehemu nzuri. Lazima ukae sehemu nzuri. Huwezi kukaa ngoja nikwambie, Msechu anakaa Kibamba. Kutoka Posta mpaka Kibamba kwa ile gari yake ambayo anaitumia sasa hivi ni lita 120 anatumia, kwa sababu gari inakula mafuta. Gari inakula mafuta, unaweza kujua labda ni nanili, kuna unaweza unaita kifugunya, unajua kifugunya kama ina tundu, yaani ukimimina mafuta yanaenda yanamwagika chini.
yanamwagika chini.
So siwezi kukaa Kibamba mimi. Nyumba nzima shilingi 45,000, vyumba 6 na makorido matatu kwa 45,000 kwa mwezi, siwezi. Tuko hapa tutabanana hapa hapa mjini, kama ni milioni tutalipa milioni, hamna shida.
Nimeona video yako moja inasambaa kuhusiana na kitambi bwana. Nikasema afu Baba Levo hapa alikuwa serious kweli anataka kufuga kitambi wakati ni msanii mkubwa.
Kuna tofauti ya kitambi na tumbo kubwa. Yeah, kuna tofauti ya kitambi na tumbo kubwa. Mimi nataka kitambi, sio tumbo kubwa, tumbo la kumiminika sitaki. Nataka kitambi, na kitambi ni heshima. Mimi siwezi kutoa kitambi, sitoi kitambi. Yaani hilo kila kama kuna mtu yeyote anaweza kuliletea sababu hata mbili za kusababisha mimi nitoe kitambi aje aniambie.
Kwanza ujue wewe msanii kuna time zile inabidi uvue shati kwenye juu ya kifua ya nani?
Na kitambi kinazuia shati lisivuke. Umeona kama hiyo point yako imekufa. Sitaja sababu nyingine.
Ngoja. Kitambi akileti mvuto, watu wanashtuka.
Sasa
Hivyo Baba Levo.
mvuto wa nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kama twinki.
Mvuto wa nataka mvuto wa nini? Mimi nishamvutia mke wangu na ameshanikubali, kashanipenda, tunaishi naye, maisha yanaendelea. Nataka nimvutie nani mwingine?
Mashabiki wao wanakufuatilia, wakufollow Instagram, muziki, unajua zile.
Wa ili waje, waweje? Walifuatiliaje? Walifollow mashabiki. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na moja kati ya vitu ambavyo nimevigundua sasa hivi, hata nilipogundua kama nimepostiwa na Makonda, ni pale nilivyoona vierere wanazidi kuongezeka kwangu. Followers naitaga mimi ni vierere. Followers ni vierere. Ehe. Ni harakati za bongo anapiga. Okay, all in all, followers ni vierere. Nikaona vierere wanaongezeka, lazima nijue kama kuna sehemu kimeshinduka huko. Kwa lazima nitafute ni SamMisago, ni Millard Ayo, ni nani, ni nani. Nikagundua kumbe ni kwa Makonda kule kimeshanuka. Asante sana Paul Makonda. Niko vizuri kijana wako, hamna tatizo. Na nilichogundua hata huyu nanili Roma Mkatoliki wala haunaga tatizo naye.
Kwa nini? Kwa nini unasema? Baba Levo tumalizie. Mbona
Imeisha. Tumeshamaliza ndugu yangu. All in all, tuko vizuri sana. SamMisago TV, I'm good. Watu waendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa sababu this time nataka kuanza kuweka vitu vyangu YouTube. Watu wa subscribe waone vitu. Pia nashukuru sana Online TV, muendelee kuja. Au sababu mmekuja hapa kwangu, lakini msitegemee kama mtakula, mtaondoka kama mlivyokuja kwa sababu hamkuwepo kwenye budget.
Wakati tunakupigia simu sikuwa unajua lakini
Na mmenipigia simu nilikuwa najua, lakini ninavyojua Sam amesema amewapa posho. Mmepewa posho ya kula njiani. Sasa kama inawezekana leteni hizo posho, nimwambie mke wangu awauzie chakula.
ha! Yaani hapa hapa Mkokote ananiambia inabidi mwanangu uajiri videographer, picha zako ni mbovu, hazina quality hata kidogo.
Sasa unafanyaje? Picha.
Za Instagram.
Sawa. Ngoja ajili nani ya kunifanya. Mimi napigaga na simu hizi na nili Tecno.
Unaona?
Ina ubaya gani?
Picha inatoka haina quality, sura haionekani vizuri. Huyu Baba Levo.
Mbona watu wananijua naye.
Si ni kwa sababu tu ya ile ofisi ya Baba Levo.
Wewe sema mnapenda mnatangaza matangazo ya iPhone.
Si hatutaki, tunaongelea picha kama era kama hii. Mtu anakuweka picha, anakulukamba pale, unaposti safi.
Hapo anakuwa analipa kama shilingi ngapi huyo mtu?
Si kama 500,000 hivi kwa mwezi.
Mimi napokea mshahara 350,000. Photographer kwa kweli nitajipiga selfie mwenyewe. Tajiedit, edit zote nazijua. Kwani nyewe mmesomea? Huyu amesomea mama.
Amesomea huyo.
Amesomea wapi ndugu yangu? Mimi mwenyewe nimesomea simu. Tajiedit kwenye simu.
Basi.
500,000. Mimi napokea mshahara 350,000. Ada iko nataka kunitoa roho matoto haya. Unajua nilishasema kwamba tatizo sio kama shule zimefunguliwa. Tatizo ni kwamba ni watoto wamenenepa. Sasa matoto yamenenepa, ina maana hata zile uniform haziwaenei tena, ina maana kuna gharama hapa ya kushonesha uniform zingine.
Mpya.
Sasa ndio ina maana gharama inakuwa ni mara mbili mbili. Ndio maana nimeamua kuyapunguza matoto matatu, nimeyakataa.
Na wazazi wao.
Siwataki wote. Hayo matoto nitakuja kuyachukua baadaye huko nikishakuwa na utajiri.
Ukiwa mbunge.
Ndio nitakuja kuyachukua. Kwa sasa hivi kwa kweli.
Bwana hongera bwana, tena imefanya vizuri sana.
Hamna shida. Na inaenda.
Ne.
Subiria video.
Ngoma yetu na Chibu.
Video nataka ma helicopter na nini eh?
Ngoma yetu na Chibu.
Ile ya Diamond na Rayvanny.
Ne.
Ah, sasa hiyo si ya kwao wao wenyewe. Wao kama wakiamua kutoa atatoa, asipoamua kutoa mimi natoa zangu. Mimi nafumua madude.
Basi. Na kuna ile ya wewe na Rayvanny peke yenu.
Mimi na Rayvanny tena hiyo tena nakwambia tena na yeye ni ya kwao ya wao wenyewe tena. Umeelewa vizuri? Sasa kama hawatoi mimi natoa zangu.
Hivi una kazi na Peter Msechu?
Wako wananibania maisha. Wako wananibania maisha. Wako wananibania maisha.
Wanakukazia.
Wako wananibania maisha. Leo ndo ndugu yangu wa damu. Leo ananiuzi sana. Sasa nafanyaje ndugu yangu?
Bwana. Hauna collab na Peter Msechu?
Siwezi.
Kwa nini?
Hajui kuimba hata kidogo. Haiwezekani. Ni bora upige Baba Levo featuring Kinanda ndani wewe unaimba. Ebane pam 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 mimi nakuja pam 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 kona none pam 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 kuliko kumweka Msechu. Bora ufanye Baba Levo featuring Kinanda.
Unajua Baba Levo ameshinda BSS, akaenda Bongo, akaenda.
BSS ndo nini? BSS walimbeba kwa sababu waliona hali aliyokuwa.